Mwanzo ulikimbia vita, lakini hivi sasa naamini kabisa hautoikimbia vita, maana nimekufufua sasa. Una umbile tofauti na mwanzo. Nimekupa nguvu zaidi ya nyoka wote ulimwenguni. Binadamu wanajua kabisa wewe umekufa, lakini sisi huwa hatufi. Nenda kamalizie kazi uliyoibakisha mwanzo. Kifutu, Kifutu, nimekufufua, nimekufufua Kifutu. Amka, amka!
Kifutu we, Kifutu, Kifutu we, Kifutu, Kifutu we, Kifutu, Kifutu, Kifutu. Mbona unaleta matatizo, unaua watu wasiokuwa na hatia, wanakosa amani, unawafata majumbani. Kisasi chako kisasi kinaleta mabara, ona kinasababisha vifo, watu wanalia, wanaumia, ona wanalalamika, mbele kiza, nuru yao haioni. Hivi kwani msaada wetu uko wapi?
Mzee Msisiri, kwa nini unafukula makaburi ambayo tayari yameshazikwa kwa muda mrefu? Hili jambo lilishakwisha muda mrefu sana, lakini unachokafanya wewe unaustawisha mmea ingawa tayari umeshanyauka.
Hivi Mwinyi, unadhani ni rahisi kabisa kumteketeza Kifutu kama vile unavyomchinja kuku kabla hujamwelekeza kibla? Hii ardhi ya dunia itatapakaa maiti nyingi sana mpaka mtashindwa mahala pa kuzistiri. Mwinyi, naona moyo wako umejaa na hofu kubwa sana kwa hili lijalo.
Oyo, wala sina hofu, sina hofu hata kidogo, isipokuwa hiki ambacho unachokifanya sio cha kistaarabu. Dunia tayari ilishatulia, mtaa wetu wote huu ulishatulia, lakini wewe ulichokafanya ni kwenda kufukura kile ambacho ulichofukura. Nini unafanya?
Mwinyi, nisikilize kwa makini. Kuna nyakati mbili zilizobaki katika huu ulimwengu: kumfuata Mungu ili ufe, au kumfuata shetani uendelee kuishi. Najua kabisa maneno yangu hutoyaamini, lakini utaamini baadaye. Umenielewa? Umenielewa?
Tuwe Kifutu, Kifutu we Kifutu, Kifutu we Kifutu, Kifutu, Kifutu. Mbona unaleta matatizo? Unaua watu wasiokuwa na hatia, wanakosa amani, unawafata majumbani. Kisasi chako kisasi kinaleta mabara, ona kinasababisha vifo, watu wanalia, wanaumia, ona wanalalamika mbele kiza, nuru yao haioni. Hivi kwani msaada wetu uko wapi?
We vipi? Mama, mwenzako kuna mtu nimemuona kafa. Wapi? Kule mtoni. Na inavyoonekana atakuwa amegongwa na nyoka. Maana hapo kwenye miguu yake kwa chini kuna alama za meno.
Au Kifutu karudi?
Mama, ina maana Kifutu atakuwa amerudi? Yule mtu kagongwa na nyoka, nyoka.
Kifutu karudi. Haya, pita ndani. Pita ndani.
Lakini mama,
Nakwambia pita ndani.
Zinduna, malipo ubaya ni ubaya siku zote. Huwezi tenda ubaya ukategemea kulipa wema hata siku moja. Bibi alistahili ile hukumu aliyopata, kwa sababu alikuwa anamwabudu sana shetani kuliko Mungu wetu. Pia alikuwa adui dhidi yako. Ila hii vita bado mbichi, yaani kama mmea ndo kwanza unachipua.
Unamaanisha nini? Maana kwa macho yangu niliona kiumbe kikiangamia na mwinyimkuu alinihakikishia kama kila kitu kishaisha.
Zinduna, yule kiumbe hakufa, bali alikimbia. Yale mafuta alomwagiwa hayakumuua, yalimjeruhi tu. Lakini sasa hivi karudi na nguvu mpya, tena kali sana. Tena yupo na kiongozi wake. Huyo kiongozi ndo balaa zaidi ya shetani.
Sasa unanisaidiaje? Maana likiisha hili linakuja hili. Mungu wangu.
Nisikilize, nenda kwa Ansi, mwambie akupe ule mkoba. Akishakupa ule mkoba, mimi ndo najua nakusaidiaje. Ila vinginevyo nafikiri utakuwa umenielewa.
Kifutu we Kifutu,
Kinyali kinyalile we, oh kinyalile, kinyalile kinyalile mama, oh kinyalile, kinyalile kinyalile we, oh kinyalile, oh mama kinyalile we, oh kinyalile, kinyalile kinyalile we, oh kinyalile, Chaduma kinyalile we, kinyalile, Chaduma kinyalile we, oh kinyalile, kibibi mama, kinyalile, kinyalile we, oh kinyalile. Oh, oh, kinyalile, ile kinyalile we, oh kinyalile.
Mwinyi, nguvu zako zinaonekana ni dhaifu sana kwangu. Japo mwanzo ulinipa majeraha, lakini leo Nimekuja kukulipa kifo. Nakumbuka ubaya ulipwa kwa ubaya.
Binti Nyoka, Kibwana Mwinyimkuu yupo kwa ajili ya kusaidia wanadamu na si kuwakandamiza kama unavyotaka wewe kuwakandamiza. Labda nikwambie tu kitu kimoja, kama niliweza kukusambaratisha hapo awali, sitoshindwa hata hivi sasa. Na kama uliweza kuepuka, basi sasa hivi hautotoka salama katika mikono yangu.
Vitendo ni bora kuliko mazungumzo. Tena tenda unachotaka kutenda kabla sijakutendea.
Haya, mwaliradira.
Kifutu we, Kifutu we, kondicho chake kisasi. Wanakijiji wanalalamika vifo kwao kila wakati. Kifutu we, Kifutu we, kondicho chake kisasi.
Salamu
Waalaikum salaam. Ehe. Ulikuwa unalitafuta, nadhani umeshalipata. Si nilikwambia mimi wewe? Mavitu yako hayo ajabu ajabu unayoyaweka. Unaona watu wanakufa mtaani. Eh?
Unamaanisha nini Bintama?
Nizungumzie nini kwani wewe hujui au ufahamu? Unafahamu kama Kifutu amesharudi? Amesharudi na ameshaua mtu bondeni hapo. Alafu unajifanya ufahamu, si ndio?
Kifutu amerudi tena mama? Sifahamu chochote mimi. Na nani alofariki? Na msiba ni wapi?
Sasa nakwambiaje? Kuwa makini na vitu vyako hivyo, ndio nimeshakwambia. Kifutu amesharudi bondeni kule, ameua mtu.
Allah Allah. Wallahi mama, sifahamu chochote kile kuhusu Kifutu. Na mimi sihusiki na mabaya yoyote, sijui chochote, mimi sifahamu.
Sasa wewe.
Kifutu we, Kifutu, Kifutu we, Kifutu, Kifutu we, Kifutu, Kifutu.
Nisikize kwa makini sana. Nipatie ule mkoba na kile kichupa cha mafuta, la sivyo nitaondoka na roho yako. Wewe ni nani? Na mbona unafanana na mimi? Wewe nani? Nazungumza kwa mara mwisho na sitozungumza tena. Nipatie ule mkoba na kile kichupa cha mafuta. Know what I'm saying? What I'm talking about?